Nimekuja hapa kwenye Chuo Kikuu cha Muhimbili, chuo chetu kikuu cha afya na tiba pamoja na sayansi shirikishi, kwa ajili ya kuofishieti kusanyiko au simposia ambayo inahusu tafiti ambazo zimefanyika katika masuala ya kansa, hasa kansa ya damu, blood cancers. Kama mnavyofahamu, chuo chetu cha Muhimbili ni mojawapo ya vyuo ambavyo vimekuwa mstari wa mbele sana katika kutoa elimu kwa wananchi jinsi ya kujikinga na magonjwa ambayo sio ya kuambukiza ikiwemo kansa. Kwa leo ni simposia hii ambayo nimeambiwa kwamba ilianza tarehe 4 kwa kuanza na shughuli za kukusanya damu kutoka kwa wananchi, na leo sasa hapa ilikuwa ni mawasilisho yanawasilishwa mawasilisho ya tafiti mbalimbali ya kisayansi ambayo yamefanyika ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kuangalia matatizo mbalimbali ambayo yanahusiana na magonjwa ya kansa ya damu. Kwa hiyo leo wananchi hapa wameitwa wananchi mbalimbali, wasomi na pia mashirika mbalimbali na wananchi wa kawaida kuja kuonyeshwa jinsi gani tafiti zetu katika vyuo vikuu pamoja na ustadi zetu kubwa zimeweza kutoa matokeo ambayo yanasaidia kwenda kuboresha miongozo ya kutibu wagonjwa, yanaenda kuboresha pia jinsi gani ambavyo tunaweza tukawasimamia wagonjwa wetu katika kuwatambua mapema, katika kuwaelimisha na magonjwa dhidi ya kansa, lakini vile vile pamoja na kuwatibu. Kwa hiyo hili ndilikuwa lengo kubwa la hii symposia, na vile vile katika hili tukio tumeweza kuwashukuru watu waliotoa mchango mkubwa katika masuala ya kansa. Kama mmeona pale kuna Dr. Magesa, Dr. Maunda, lakini vile vile kuna michango mikubwa ambayo imetolewa na Dr. Trishi ambaye ni daktari wa watoto, lakini Profesa Magesa pia alikuwa daktari wa hematology kwa muda mrefu hapa Muhimbili. Wametoa mchango mkubwa sana, na Maunda pia kule Ocean Road wametoa mchango mkubwa sana katika kusaidia tiba ya magonjwa ya kansa ya damu. Kwa hiyo hapa ndio tulikuwa tunaelimishana, na nyinyi kama wanahabari mmekuwepo hapa, mmesikiliza na wataendelea kupresent zaidi kuona kwamba wananchi wanaweza kapewa habari gani kuhusiana na masuala ya kansa, jinsi ya kujizuia na jinsi ya kutibiwa.